Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza unaifuatilia Majanta Online TV, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, leo na kupenyezea pia ishu nyingine kubwa kabisa ambayo ilikuwa ikiendelea kule katika klabu ya Bayern Munich, ambako huko sakata kubwa kabisa la kuweza kuondoka kwa nyota wao Robert Lewandowski ilikuwa ni kubwa kabisa na mambo yalikuwa mengi sana, na baadaye tukapata taarifa ya kwamba nyota huyo Robert Lewandowski ameweza kugomea pia kuhusiana na swala nzima la kuweza kucheza pale katika klabu ile, na yeye lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuweza kutimuka katika klabu hiyo ya Bayern Munich. Na baadaye, mara baada ya taarifa hizo, siku chache zilizopita pia Robert Lewandowski aliweza kurejea pia uwanjani au kurejea kambini, japokuwa kwa kuchelewa, na kuweza kuungana na baadhi ya wachezaji wenzake kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu kule nchini Ujerumani, na mambo yalikuwa mengi sana. Baadaye akarejea ambako kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa Bundesliga na klabu yake ya Bayern Munich, lakini baadaye, baada ya siku chache, na hii leo taarifa rasmi ambayo imeweza kutoka ni kwamba Bayern Munich wao walishaweza kukubali kwamba kuweza kumwachia nyota huyo, na sasa taarifa inasema kwamba Barcelona imeweza kukubali kuweza kumsajili nyota huyo Lewandowski kwa shilingi bilioni 117 ya Kitanzania. Bwana, taarifa iko hivyo, na ni moja kati pia ya wachezaji mchezaji ambaye pia ameonyesha kuweza kuitikisa klabu ya Bayern Munich, na hii leo Lewandowski yeye ameweza kufanya mazoezi yake ya mwisho pia na kuweza kuwaaga pia wachezaji wa Bayern Munich, na siku ya kesho anatarajia kuweza kufanyiwa vipimo na kutambuliwa sasa kuwa mchezaji mpya wa klabu ya Barcelona. Bwana, hii ni Majanta Online TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, nikizidi pia kupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea huko ulimwenguni.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.